Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Mtazamaji wa Elikunda TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Nikueleze kuwa kila uchwao sakata la Harmonize na Rayvanny linashika vichwa vya habari. Licha ya suala hilo kuwepo mitandaoni kwa muda mrefu sasa, limegeukia mikononi mwa sheria. Kwa mujibu wa mwanasheria wa Harmonize aliyejitambulisha kwa jina la Jerome Msemwa, amesema kuwa tayari amekwisha kufungua jalada kwa wale wote wanadaiwa kusambaza picha chafu zinazosadikiwa ni za msanii huyo wa Konde Gang. Taarifa hiyo pia imeambatanishwa katika kurasa mbalimbali za Instagram ambazo zinasemekana zimetumika kusambaza picha hizo za uchafu. Kwa mujibu wa wakili wake Jerome Msemwa, amesema kuwa picha hizo zimesambazwa kwa lengo la kutaka kumchafua mteja wake ambaye mbali na kazi zake za sanaa ni balozi pia wa makampuni mbalimbali. Licha ya kutotaja mahakama ilipofunguliwa madai hayo, ameonya kuwa mpango huo unalenga kuendelea kuwachukulia hatua wale wengine wanaoendelea kusambaza picha hizo kuacha mara moja au wataungwa katika sakata hilo. Sakata hili limeendelea kudumu kwa kipindi kirefu mpaka sasa, huku zikiwepo nyimbo na tungo mbalimbali ambazo zinashabihiana zikirushiana maneno baina ya wasanii mbalimbali ambao wengi wameingilia kati, lakini wengine wakiamua kukolezea tu ile mvutano ambao umekuwepo kwa sasa. Hii ni Elikunda TV, tutakuletea taarifa mbalimbali ambazo zinatufikia kwa wakati wote. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.
Subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.